Naongea hapa na mtu ambaye nina leseni B, nimeomba kazi juzi nimenyimwa mahala.
Kumbe nawe ulituma CV.
Nimetuma maombi juzi nimenyimwa, lakini nafurahia Mtanzania mwenzangu amechukua kazi.
Na kocha la chama.
Nimefurahia Mtanzania mwenzetu amechukua kazi, nimefurahia. Lakini pia niliomba. Leseni inaruhusu.
Ulikuwa serious?
Very serious. Na hata kama kesho akiona kuna nafasi wanipe. Tawashusha daraja.
Kumbe ndio.
Eh.
Mimi swali langu
Ameelewa kwenda kwa Ikua, ameelewa au na maswali hapo hapo. Mwitikio upo chini. I have to be very honest. Mwitikio bado uko chini. Lakini kwa nature za mechi za ligi sasa ni mwitikio wa kawaida. Lakini ili Yanga icheze Benjamin Mkapa, nasema kila siku, yani minimum number zile 30. Nusu ya watu watakuwa waingie uwanjani. Nusu ya watu ambao wanatakiwa kuingia Benjamin Mkapa ndio wanatakiwa waingie kwenye mechi ya ligi. At least. Lakini itakuwa tushone pia wengi. Si mnaona huko Europe Manchester anacheza mechi si na Nottingham Forest, Old Trafford inajaa. Timu linafunga kila siku, Old Trafford inajaa. Sisi timu linashinda kila siku, mtu anakuwa mzito kwenda Benjamin Mkapa. Na ni mechi ya ligi, mechi muhimu kwa kweli. Nawaomba mashabiki wa Yanga. Kwanza amezungumza vizuri ndugu yangu swala la Benjamin Mkapa. Sisi kama Yanga na mimi kama mwenyekiti wa wasemaji nimefurahi. Mai wetu amekuja karibu. Unajua mambo ya mahaba ndugu zangu, ni mambo ya mahaba.
Mnafuatana, eh? Mliondoka Chamazi
Ukiwa mtu wako yuko mbali hauwezi kuwa kaa kwa amani. Lakini yupo pale karibu, maana yake tunapanga na kupangua tukiwa tuko karibu. Na itakuwa ndo rahisi Yanga kuwa bingwa akiwa karibu. Yani chunguza, anapokuwa karibu mtu wetu ndio sisi tunakuwa mabingwa mapema. Akiwa mbali anatusumbua. Sisi tuko Chamazi, timu ipo KMC. Tulimfuata KMC, alafu nini kilifuata?
Bingwa. Bwana hii mmemwita.
Hiyo wamekuja sasa, wamekuja wenyewe.
Hii kwa vitendo.
Hii ilikuwa tuanze Benjamin Mkapa, baadaye ujenzi ukija turudi KMC. Lakini wametufuata. Kwa maana yake ubingwa mapema. Ubingwa mapema maana yake. Mzunguko wa kwanza wametufuata. Kwa hiyo tuko nao, hatusumbuani, tunapanga na kupangua tukiwa nao karibu pale. Kwa hiyo idadi ya watu kuja viwanjani hasa kwa wanayanga inatakiwa ifike 30 kwa mechi za ligi. Na inawezekana. Mechi ni saa 1 kamili jioni. Unakwenda kwenye mechi ambayo inafungua msimu. Hakuna sababu ya wewe kushindwa kupita Benjamin Mkapa. Ndio maana nawaomba wanayanga, hii ni mechi yetu na ni muhimu, muhimu kweli. Jioni umetoka kazini, njoo Benjamin. Tiketi zinauzwa leo pale uwanja wa Uhuru, ziko hivi. Njoo tu pale, kati tiketi kuingia ndani. Kucheza mechi leo na namba ndogo uwanja ule mkubwa, sio tu kwamba inapunguza ladha ya ligi, inapunguza pia motivation kwa players wako. Wataona kwamba kwenye ligi kumbe tutaki kupambana. Lakini tukija wengi kwenye ligi namba zikapanda. Kama tunaweza kusafiri mikoani from Dar es Salaam, gari 50, gari 60 zikaenda kushabikia timu mkoani Tanga, tunashindwa vipi watu 30 Benjamin Mkapa? Wana Yanga, hili jambo ni jambo letu kama mashabiki na ni assignment yetu ya kuifanya na ni lazima tuifanye. Hatuna excuse, timu inatuhitaji kutoka mwanzo. Sio tukafika katikati hapo tukaanza kutegana. Mwanzo hapa timu inatuhitaji. Twendeni tukasupport timu yetu leo inshallah.